Inafahamika ya kuwa Baba Joan au Frank Damiano pamoja na mke wake, Mungu aliwabariki wakapata watoto wawili na mwingine akaongezeka mwaka huu na kufikisha namba ya watoto watatu. Na katika hao watoto watatu, wa kwanza jina lake alifahamiki ni wa kiume, wa pili anaitwa Joan, tunamfahamu Joan Frank Damiano, lakini mtoto wa tatu hakuweza kutambulishwa jina lake, even hata sura hatujawahi kuiona au haikuwekwa public. Guess what? Leo hii Baba Joan ameweza kutuonyesha mtoto wake huyu wa tatu jinsi ambavyo amekuwa mzuri, mtoto wa kiume by the way, na amefanana naye, haijawahi kutokea. Najua unatamani kumuona. Anyway, make sure una like video hii kisha unafanya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. I'm Timothy, karibu Kibox Media. Take a break kisha nikuoneshe huyo mtoto anafananaje. Kama jinsi ambavyo tunamuona Baba Joan kwenye hiyo video akiwa anafurahia na kucheza na mtoto wake mzuri ambaye jina hatufahamu ni nani, lakini tutaliweka wazi punde atakapokuwa amerelease public kwa sababu ni private. So watu wengi kwenye comment wameweza kuzungumza mengi wakimpongeza Baba Karobo au Frank Damiano kumpata mtoto mzuri wa kiume ambaye anafanana naye. Sasa hebu niambie, unampongeza kwa namna gani Baba Karobo kwa sababu amepata mtu wa kumchunga dada yake Joan, na Joan kwa sasa ameshapata mdogo mtu wa kuweza kucheza naye vikopo. Mimi sina mengi, ni kuachia uwanja wa comments uweze kumwambia chochote Baba Joan kwa kupewa mtoto mzuri ambaye yeye na mke wake kwa sasa wanasherehekea kuletewa zawadi ya mtoto. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Usisahau kulike video hii kisha kufinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.